Sio tu mimi, klabu yangu uzuri ishaeka projection yake na mtazamo wake na kila kitu, baada ya kamati tendaji ya Yanga kukaa na kuja na majibu sahihi, mchezo namba 184 hauchezwi.
Ndio. Mm.
Na sisi kama mashabiki wa Yanga tunashikilia hapo hapo kitufe, hatuchezi.
Mm. Mm. Mm.
Na kama kuna kiongozi yoyote wa Yanga sasa hizi ana plan ya hiyo mechi ichezwe, atakuwa anatukosea vibaya sana wana Yanga.
Mm. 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 Mm.
Na nikukumbushe tu, unajua ukisoma Biblia kuna mstari unaonyesha zamani mwanamke malaya alikuwa anapigwa na mawe mpaka kufa.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa nadhani kipigo kitakuwa kikali zaidi kwa huyo kiongozi ambaye atakubali sisi Yanga tucheze huo mchezo namba 128 wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga. Yaani only option ya kucheza na Vigagula wa Mo Dewji kwenye FA basi.
Kidogo, kidogo dada, madam kidogo.
Eh. Eh.
Unajua hizi Simba na Yanga kwanza tukubali kwamba watu tunaonyoshia vidole hiyo bodi ya ligi, si Kasongo si nani.
Mm. Mm.
Sisi ndio watu pekee tunaubebwa na wanatufichia madhaifu yetu, hata Yanga, Simba na Yanga.
Nyinyi kina nani? Na okay.
Yaani kama tunamnyoshia kidole Kasongo au kama tunanyoshia vidole bodi ya ligi, Yanga wana madhaifu mengi wamefumbia macho.
Mm.
Kama tumekubali kwamba bodi ya ligi ni dhaifu, tukubali hata sisi vilabu vyetu vina udhaifu mkubwa na inapelekea mpaka hawa sisi kutubeba.
Mm.
Hata tukiangalia matokeo malezimeni na marefa uwanjani unaona kabisa kama kweli tumekiri au Yanga wamekiri kwamba kweli ile bodi ya ligi haijitoshelezi, hata Yanga yenyewe haijitoshelezi, watakuwa waanze kujiuzuru viongozi wao kwanza,
Mm.
Sasa tutachukua hii scenario kama kuutoa mpira wetu
ikiwezekana.
Mm.
mafichoni na kuja kuweka standards kwenye mpira wetu. Tumekuwa tukiimba double standard, lakini tulikuwa hatujui pa kuamkia.
Mm.
Tumekuwa tukiimba hapa kwamba ligi inawapendelea upande fulani, waamuzi wanafanya upande fulani.
Mm.
Nadhani hili sakata la sasa hizi la dabi ya Kariakoo kugairishwa itakuwa ni starting point ya kuweka bodi imara ya ligi,
Ndio.
Na Simba na Yanga.
itakuwa ni starting point ya kuweka taasisi za mpira madhubuti, itakuwa ni starting point ya watu wa system kuingilia mpira kama CAF wanavyokataa, serikali isi intervene kwenye football. Nadhani hili sakata litakuwa ni starting point ya kurekebisha mpira wetu wa Tanzania.
Una uhakika na hilo? Mm.
Na hili jambo kama tutaruhusu lifike CAF,
Mimi
Mm.
na Yanga pia hawezi wakakubali mechi ichezwe. Kwa hiyo tunaenda kuanza mpira wetu upya, tunaenda kuweka standard kweli kweli za mpira wetu.
Mm.
Na uzuri viongozi wa Yanga mimi nimewapenda, wamepiga pale kunako. Wanasemaga leadership is not a title, leadership is a race. Viongozi wa Yanga sasa hizi wameonyesha kweli kiongozi anatakiwa hawe kwenye race na siwe tu cheo kiongozi. Tunataka kuanzia TFF viongozi wawe kwenye race, bodi ya ligi viongozi wawe kwenye race, viongozi mpaka mashabiki tuwe kwenye race. Na uzuri mashabiki tumeanza kuwa kwenye race. Juzi ulikuwa ukiwasikiliza mashabiki wa Simba ambao nyinyi ndio mashabiki wa Simba ambao mlikuwa mnaona kama timu yenu ina haki.
viongozi kupeleka basi kule. Kevo, viongozi kupeleka basi kule ndio viongozi.
Kwa Mkapa juzi ulikuwa unaona Wastara, kuna mashabiki wa Simba walikuwa wanalaani kile kitendo. Sasa tunaposema race na mpira unyooke Tanzania, hii ndio itakuwa starting point.
Mm.
Nadhani watu wengi wanachukua scenario ya 2021 kwamba Yanga tuligomea sijui muda kupelekwa mbele, mechi haikuchezwa. Ile ilishapita na kuna dabi nyuma tu ambazo mpaka Yanga na Simba zilikuwa zinakimbia. Lakini hii dabi sikufichi na kuhakikishia itakuwa ni starting point kwenye mpira wa Tanzania.
Madam, kwanza Simba na Yanga ile fundisho kwanza ikiwezekana zishushwe daraja zote.
Ndio Mandala. Mm.
Mbili. Kila mtu ni muda rasmi.
Mkacheze Championship ama First League? Eh.
Simba Yanga shusha daraja zote chini.
Asa hiyo kanuni gani kuzishusha daraja?
Kutokana ndo vilabu pekee vinaharibu mpira sasa.
Eh. Eh.
Kama hivi mashabiki wenyewe ndo kama hao wanasifia viongozi ambao kiongozi kaamuru basi liwashe liende Bunju kule arena.
Eh. Eh.
Liende. Kiongozi anaamuru eti basi liende Bunju arena lina wachezaji, linaenda saa 6 eti tukacheze dabi. Kiongozi wa kumsifu.
Mm.
Shusha daraja Simba Yanga, kila mtu ashabikie mpira kwao mkoani kwao. Tabora aende Tabora, Kigoma aende akashabikie timu yake. Kwa sababu sasa huu ni hatuelewi.
Sasa sisi watu wa Arusha tunaenda kushabikia timu gani?
Eh.
Mtatafuta timu ya kushabikia.
Kwa turudi championship.
Coast ipo, Coast si ipo.
Coast inatoka Tanga.
Kashabikiani Coast. Simpo karibu karibu naye kwa sababu sasa Ahmed Ally anakuambia mechi ipo. Hali kama hatuchezi mechi. Shusha daraja wote tubakie na Namungo, Mtibwa, basi ndio kilichobaki.
Ndio kilichobaki, ndio mlichokiamua.
Basi.
Sawa. Huyo ni Mandala, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, akasema amechoshwa na haya masakata. Shusha daraja wote, shusha daraja Simba, shusha daraja Yanga, aende akashabikia.
Anamaanisha.
Wewe unatoka mkoa gani?
Nani?
Wewe?
Mimi kwetu Tanga, Coast si ipo.
Ah, unaenda kushabikia Coast.
Alafu jezi nyekundu, jezi nyekundu.
Sasa wewe unataka sisi turudi championship tena.
Sasa hii ni Kipekee Extra show nambari moja ya mashabiki. Abogese Mieluko Tumemsikia hapa Eliud Mvela akizungumza. Kwanza amewakosoa viongozi wa bodi ya ligi kwa kile ambacho anakisimamia.
Yes.
Pili, amewakosoa wachambuzi akisema wanazungumza kishabiki, lakini pia tatu akisema kwa maana Yanga wana haki ya kukata rufaa kwa maana yale maamuzi ya TFF ya kughairisha mechi na kupatiwa alama zao tatu.
Yeah.
Na cha nne alichokizungumza ni kuhusiana na TFF kuajiri watu kutoka nje kuja kuiongoza bodi ya ligi. Ni kweli tulianza kuzungumzia kwa waamuzi, kwa maana waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria, wanasimamia vibaya, bodi ya ligi lete waamuzi kutoka nje. Sasa tumefika kwenye bodi ya ligi yenyewe nasema viongozi watoke nje. Tumefikia huko?
Tunaelekea, lakini mzee wangu Mvela amezungumza vizuri, lakini ni kwa sababu hayupo madarakani.
Ni wakati sahihi? Mm. Mm.
Kaongea vizuri sana, ni kwa sababu leo yeye hayupo TFF, leo yeye hayupo kwenye bodi ya ligi.
Au kwa sababu hayuko TFF.
Angekuwa miongoni mwa wale au enzi zake akiwepo kama mkurugenzi, asingeweza kuyafata hayo, kwa sababu Wastara sio kwamba Karia hajui, sio kwamba Almas Kasongo hajui kanuni, sio kwamba Mguto hajui.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wanajua na kuzifata wanaweza, na ndio maana unaona kwenye watu kwenye vilabu vya hadhi fulani wanavifata na kanuni zinasimamiwa na mechi ingechezwa. Yaani huyo Pamba kutoka kwetu Mwanza, huyo Coastal kutoka Tanga wangecheza ile mechi. Hata kama basi lao lingepigwa jiwe kioo hivi kimepasuka, wangecheza ile mechi kesho yake.
Mm. Na okay.
Na kama wasingecheza, mmoja ambaye angekuwa chanzo angekiona cha moto.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu ya hadhi zao. Bahati mbaya Simba na Yanga ni wateja wakuu wa mwenye haki za matangazo ya television, ndio biashara kuu.
Mm.
Ukiwatoa leo hakuna biashara.
Mm.
Hizo bilioni alizowekeza kwa miaka 10 asingewekeza kwa sababu biashara haitolipa.
Mm.
Ni wateja wakuu wa mdhamini mkuu wa ligi. Amewekeza kwa sababu kuna Simba na Yanga, sio kwa sababu kuna hivi vilabu vingine 14 vinaongezea tu kama ziada.
Ndio. Mm.
TFF wateja wao wakuu, uzuri Wallace Karia alishawahi kuongea kwenye moja ya mahojiano kwamba wanaomfanya asogee na kupiga hatua ni Simba na Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Na hilo unalikubali kwenye performance zao za kimataifa miaka hivi karibuni.
Mm.
Kwa namna ya kutekeleza kanuni mbele ya hawa, yawezekana hakuna Mtanzania anayeweza kusimama kwenye kanuni dhidi ya hawa wateja wakuu wa biashara ya mpira wa Tanzania.
Mm.
Ukiwa madarakani, ukiwa nje it's okay, unayaona mapungufu yote na unaziona kanuni hivi.
Na okay.
Ukiwa ndani unaziba macho, kanuni zinakuwa blur, yani kile ukisoma hivi unaona imefutika. Ni kwa sababu hawa ni wateja wakuu, na bahati mbaya wanatoka mpaka kwenye football wanakwenda mpaka kwenye kuamua baadhi ya mambo ndani ya nchi, kwa sababu wanagawanya pande mbili.
Mm.
Yaani ukiwaweka tu Simba na Yanga nchi inagawanyika hivi.
Mm.
Kwa hiyo unaanza kuokota huku kipande huku kipande huku unaiunganisha.
Mm.
Umemsikia Kevo hapa kagusia swala la siasa, si kupunguza kura.
Mm.
Hiyo ndo taswira ambayo ipo. Yawezekana asiongee kwa ukubwa Kevo, lakini ndo taswira ambayo ipo.
Mm.
Ukiwagawa Simba na Yanga unaanza kuokota kipande ili uiunganishe nchi. Kwa hiyo ni ngumu mno. Sio tu kwamba sisi tunakaa hapa wachambuzi tunamlaumu Kasongo, tunafahamu wajibu ambao upo. Akitokea mmoja wa kusimama, inawezekana tukareform.
Mm.